Bwana ndugu yangu Bakari,
Ndio.
mi na tatizo ndugu yangu, mi na tatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Kuna kitu ambacho nimekifanya mtaani, yaani kiufupi nimeharibu.
Mhm. Umeharibu. Umeharibu nini? Maana nielezee vizuri ili nifahamu kitu gani ambacho umefanya kuharibu.
Alafu nafikiri sehemu yenyewe nilipoharibu ni mbali ndugu yangu, nimeharibu tu hapa hapa mtaani, pale pale mtaani kwako.
Mtani kwangu? Kitu gani ambacho umeharibu mtani kwangu?
Hivi si kuna mtoto ambaye unaniona naye?
Yule dogo ambaye nakuwa naye Munira.
Naam. Unaona ule mtoto ndugu yangu?
Mhm.
Yule mtoto nimemnyang'anya mama yake. Yaani nimempokonya kwa nguvu.
Umempokonya mama yake?
Ndio, yaani nimempokonya kwa sababu unajua yule mwanamke
Mhm. Mhm.
yule mtoto ni wa kwangu.
Sasa wewe rafiki yangu unanishangaza. Wewe unasema yule mwanamke mtoto ni wa kwako. Halafu mimi namuona yule mwanamke kuna mtu ambaye yupo naye na anaishi na yule mtoto. Unanishangaza unavyoniambia mtoto ni wa kwako.
Bwana Bakari, wewe ndugu yangu unashindwa kunielewa kitu kimoja. Unaona yule mwanamke yule, ngoja nikuelezee kiufupi, nadhani utanielewa vizuri kabisa. Yule mwanamke mimi, yule mwanamke kabla hajaolewa, yani kabla hajaolewa na yule mtu ambaye anaishi naye pale mtaani kwake,
Sawa. Mhm.
yule mwanzoni nilikuwa na mahusiano naye.
Sawa.
Yaani ni sababu ambazo ni sababu ndogo zilifanya mimi naye tukashindwana kwa sababu yule mwanamke alikuwa na wivu sana. Alafu mimi nilikuwa sijatulia kwa kweli ndugu yangu. Yaani nashukuru Mungu kwa stage ambayo nimefikia na umri ambao nimefikia kwa sasa hivi kidogo nimetulia. Nimetulia. Au sio bwana? Lakini yule mwanamke mimi nilikuwa ni kicheche. Nilikuwa kunguru, nilikuwa konki, nilikuwa liquid, nilikuwa master. Mimi kwa yani kiufupi nilikuwa sijatulia ndugu yangu. Yaani nikikuelezea we kama mtu mzima unaelewa kabisa yani ninachokizungumzia ni kitu gani bwana Bakari.
Ndio. Sawa, naelewa.
Ila ndugu yangu, mimi hata sielewi sijui nitafanyaje. Yaani ukweli ndo huo, nimeshamchukua mtoto kwa yule mwanamke kwa kumpokonya. Sio wewe unanishauri nini ndugu yangu?
Sawa. Cha kushauri kama rafiki yangu, swala ambalo umelifanya si swala zuri. Kwa sababu kitendo ambacho umekifanya kina taratibu na sheria ambazo unapaswa kuzifanya, si kumchukua moja kwa moja. Kwa sababu tambua ule mtoto anaishi na mama yake na baba yake. Na wewe umetoka tu from nowhere kwamba unaenda pale unamchukua mtoto pasipo kumwambia mama mtu kwamba anamchukua mtoto wangu. Sio kitu kizuri.
Kwa hiyo bwana Bakari, wewe ulitaka mimi nitumie mbinu gani kumshawishi yule mwanamke anipatie mtoto, ingali kuwa yeye mwenyewe alikuwa hataki kunipatia mtoto wangu, na tulikuwa tunagombana kila siku, alikuwa ananikwepa, ananizungusha. Mimi naona maamuzi niliochukua ni sahihi kwa upande wangu mimi.
Sawa, unaweza ukasema kwamba maamuzi ambayo umechukua ni sahihi kwako, lakini tambua kwamba kuna athari ambazo zinaweza zikaja kutokea kwako. Ndio maana kuna serikali ambazo zinafuata sheria kwamba wewe ungepaswa kwenda labda kwa mwenyekiti au kwa mjumbe ukadai haki ya mwanao, lakini ukufanya mbinu hiyo,
Lakini bwana Bakari, haki za mtoto na nini na malezi na nini uwaga wanadai wanawake ndugu yangu. Kama mimi niende kwa mwenyekiti kabisa nililie kabisa nateseka. Yaani nateswa na mwanamke kweli, si nitakuwa ni udhaifu ndugu yangu. Mimi naona nilichokifanya ni sahihi kwa upande wangu mimi.
mimi sikushauri kama rafiki yangu, iko ambacho ulichokifanya sio kitu sahihi.
Kwa sababu nifanyaje?
Cha kufanya, yaani wewe ulipaswa kufuata taratibu kama kuongea na wewe, si yule unasema ni mke wako.
Bakari umeshindwa kunielewa. Yaani kama nilivyokuelekeza mwanzoni, yule mwanamke kabla hajaolewa
Eleze. Mhm. Ndio.
nilikuwa nimeshampatia ujauzito wa mwezi huu, alikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Wa mwezi mmoja. Nilikuwa nikimtafuta vipi tunalea vipi ujauzito wetu na mimba yetu, kumbe ye mwenyewe ana plani zingine na ana mtu wake ameshampangia ambaye ndo atamuoa, ambaye sio mimi.
Kwenda kuniambia rafiki yangu yule mwanamke ameolewa akiwa na mimba yako?
Ndio. Yaani serious kabisa. Na sikutani kwa sababu wewe Bakari ni mtu mmoja wa muhimu sana katika maisha yangu. Tunashauriana majambo mengi, vitu vingi. Kwa jambo kama hili zito kama hili lazima nikuelekeze ndugu yangu. Umenielewa ndugu yangu?
Sawa, hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo unanishauri nini kama ndugu yako, yani kama mtu wa karibu kwako?
Cha kushauri kama rafiki yangu, sheria ambazo ulizotumia si sheria nzuri, na mbinu ambazo umezitumia zinaweza zikaja kusababishia matatizo. Cha msingi mimi ambacho nakushauri kama rafiki yangu, mimi nakuomba yule mtoto mrudishe kwa yule mwanamke.
Kweli Bakari nimrudishe, yani nirudishe damu yangu kwa yule mwanamke kweli?
Sikiliza, mrudishe yule mtoto, alafu utafuata taratibu na sheria ambazo zinazotakiwa ili upate haki ya mtoto wako. Kwa sababu kuna DNA, shefahamu, kuna vitu vibao ambavyo vinaweza kusababisha kumpata yule mtoto. Kwa hiyo nikiangalia yule mtoto unafanana naye kabisa.
Kweli kweli kabisa ndugu yangu.
Yule jamaa hafanani kabisa na yule mtoto.
Kweli yani unachokiongea ndugu yangu kiko fact kabisa. Yaani uko sawa, ni ukosei. Kwa sababu ukimwangalia yule mtoto nimefanana naye kweli yani mpaka pua.
Umefanana naye. Kila kitu, yani nikikuangalia mimi nafananisha yule mtoto kabisa.
Yaani basi sawa, mimi ndugu yangu mimi nimekuelewa sana na ushauri wako nitaufanyia kazi.
Basi ndio hivyo.
Mimi naelekea hivi na wewe ndugu yangu si naelekea hivi.
Sawa. Ila zingatia ushauri wangu ufuate.
Mimi nimeshakuelewa ndugu yangu.
Basi kwa mna noma.
Sisi tuondoke.